Nafsi tatuku ila Misr ardhu lmayamihi walkufr falastu adri aila ghinan wa fawzin usaq am usaqu ila alqabr. Alikuwa akisema maneno hayo mwenyewe, sema nafsi yangu sasa inatamani kwenda Misri, sijui inatamani na kwa nini imekuwa na shauku kubwa kuelekea katika ardhi hii ya Misri. Aila fawzin au aila ghinan wal fawzi usaq, je, napelekwa katika utajiri na kufaulu, am usaqu ila alqabri, au napelekwa kaburini, ndo naenda kufa huko, au ndo naenda kufanikiwa mambo yangu yote. Kwa yote mawili haya akayapata huko, akafanikiwa katika mambo yake, na kitabu chake kimoja ambacho ni mama wa vitabu vyote takriban alivyovitunga, akakitunga akiwa kule Masri, kitabu kinaitwa Al-Umm, na ndani yake kimebeba fani mbalimbali. Lakini pia huko huko alifariki akiwa Masri na akazikwa huko. Rahimallahu al-Imam Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris alayhi rahmatullah. Kwa ajili hiyo basi, safari hizi tunazozienda ndani yake tunataraji tupate zile kunuz na laali ambazo wema waliotangulia walikuwa wakizieleza kwamba zinapatikana. Lakini pia miongoni mwa mambo yanayopatikana katika ulum, kama alivyosema tena sahibu al-madhhab, akasema tagharrab min al-awtani fi talab al-ula, toka katika nchi yako nenda katika nchi za wengine, nenda ugenini, potea katika kutafuta mambo makubwa ya kheri. Hakuna jambo kubwa kama jambo la dawa. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Waman, nani, ahsanu qawlan, mwenye neno zuri zaidi kuliko yote, mimman daa ila Allah, kuliko yule wenye kuwalingania watu wamjue Allah, wamfate Allah, wamtambue Allah. Allah anataka kutuambia kwamba hakuna kazi nzuri kama kazi, hakuna maneno mazuri kama maneno ya kuamrisha watu na kuwakataza. Maana katika aya anasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna kheri katika mambo mengi wanayoyafanya na kuyasema watu isipokuwa mambo matatu. Kheri iko katika vitu vitatu. Man amara bisadaqa, labda unapowahimiza watu wawasaidie wengine, au maaruf, au unapoamrisha watu mema na kukataza mabaya, hii ndo dawa. Au islahin baina nnas, au ukafanya jambo la kuwasuluhisha waliokosana. Kazi tatu hizi bora. Man yafal dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nutihi ajran adhima, mwenye kuzifanya hizi kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, tutampa ujira mkubwa mno. Kwa hiyo kazi ya dawa ni kazi ambayo Mtume aliiacha ala anaqina, ala atiqina, sisi tuikamate tuifanyie kazi kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Imam anasema tagharrab min al-awtani fi talab al-ula, tafuta katika safari za kheri, usafiri kutafuta mambo makubwa makubwa, al-ula, mambo mazito matukufu matukufu yatafute. Safir, tena safiri. Fa fil asfari khamsu fawaidi, kwani katika safari kunapatikana faida tano. Tafarruju hammin wa iktisabu maishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidin. Akazitaja kwa haraka haraka faida tano hizo. Limamu akasema faida ya kwanza unaipata katika kusafiri, tafarruju hammin, hamu yako inafarijika, yani unapata kuondoa stress na msongo wa mawazo na kumahanika na kutingwa na mambo mengi na mambo mengi yanayotokea pale katika kukaa kwako pahala pamoja. Kisafiri yanaondoka.
Waktisabu maishati, kuna kutafuta na maisha. Wa ilmu, kuna elimu. Wa adabu, kuna adabu. Wa suhbatu majidi, kuna na marafiki unawapata. Haya yote yanapatikana katika safari, na sisi tulipokwenda Kongo haya tumeyapata, walillahi alhamd, au baadhi yake. Lakini pia safari yetu hii tulipata mafunzo makubwa kutokamana kwamba unakwenda kuonana na watu wapya na kubadilishana mawazo na kukuta kwamba wale waliokuwepo pale unajaribu kucompare thinking capacity yao, namna yao ya kufikiri, namna yao ya kuona, view yao na elimu zao na nini, unapata kusoma vitu vingi kutoka kwao, na mara nyingi we unasoma na wao wanasoma vile vile kutoka kwako. Na hii ni moja katika malengo makubwa vile vile ya hikma zinazopatikana katika haji. Ile wakati sisi Waislamu tunakutana kila siku msikitini mara tano, alafu tunakuja kukutana katika kila wiki mara moja kwa sala ya Ijumaa, alafu ule muutamari mkubwa unaopatikana kwa mwaka kule Maka, watu wanamiminika ambao kila sehemu ya pembe ya dunia tunakuja tunakutana pale. Kwa kweli kuna mengi ya kusoma pale, na hilo ni lengo ambalo unatakiwa pale. Umekusanyikana na ndugu zako kutoka China. Katika hija yetu moja ya mwanzo, nakumbuka tulikuwa tumeandamana na almarhum kaka yetu Sheikh Nazra Ali Haji Daud. Wakati tunaenda Madina nadhani, au tunatoka Madina tunakwenda Makka, tukakutana na mahujaji kutoka China barabarani pale, katika zile sehemu za kupumzika kidogo, mtu kwenda kujisaidia, tukakutana na basi la mahujaji kutoka China. Basi akasema nataka kusikiliza Wachina vipi wanasoma Qur'an. Wakawa wanasali pale, nafikiri salatul maghrib na Isha. Anakuwa interest kusikia ile lahja au lafdhi ya Kichina unaposikia kusoma kwa ukija ukisikiliza unakuta Qur'ani ndo ile ile, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Basi anasema nilidhani mimi nitasikia Kichina kitupu, lakini Qur'ani ndo ile ile, salamu ndo zile zile, aya za Qur'ani ndo vile vile. Unapata ibra kubwa, vipi lugha hii inatuunganisha. Waislamu wote wanapokutana kila pahali, basi wanafahamiana kwa sababu wana lugha alamia, lugha ya kiulimwengu, alati hiya lugha alarabia allati nataqa biha famu sharif famu alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Qur'ani qur'anan arabiyan la'allakum taqilun, la'allahum yaqilun, la'allahum yafqahun. Zote hizi Qur'ani zimeteremshwa, hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, inna anzalnahu qur'anan arabiyan liqaum, watu wapate kufahamu kwa lugha yetu ya kimataifa, watakuelewa tu na wewe utawaelewa tu, utawafahamu tu. Lakini pia tukawa tunakaa pamoja na mahujaji kutoka Afrika ya Magharibi, mahujaji kutoka Senegal, kutoka Nigeria, kutoka Niger, kutoka kila pembe ya dunia, unapata kusikia zile culture au tamaduni zao na namna Uislamu ulivyopokea na namna wanavyoishi. Unapata kufahamu nini kilichokuwepo katika maisha ya wenzetu ambayo sisi hatuna na kipi ambacho sisi tunatakiwa turekebishe ili tufikie katika maendeleo waliofikia wenzetu. Yaani kuna kitu kikubwa sana. Basi safari inatokea mambo kama hayo. Lakini pia katika hii ardhi ya Kongo ambayo ni ardhi kubwa, ni nchi kubwa, balad ghani, ambayo tunajua sote katika historia na rutuba yake na hali ya hii nchi namna ilivyo. It's a very very good country katika kwa upande wa hali ya hewa, labda na kama mambo ya kilimo na nini, hali yake baridi. Goma pale tumeona mambo mazuri katika hii nchi. Kama kutapatikana utulivu, Nchi hii wenye kusema wenyewe wanasema kama kutakuwa na istiqrar kamil katika nchi ya Kongo, basi hata Afrika nzima inaweza ikalishwa na nchi hii kutokana na harakati zake zile za kilimo na utajiri uliokuwepo pale. Tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape istiqrar na salama, ili haya yote yafidishe katika jamii na umma kwa ujumla. Lakini pia kumbe ndugu zetu kule Kongo wapo wengi ambao wanatufuatilia katika harakati zetu mbalimbali, na ndio maana unatakiwa ukipata fursa ya kuongelea umma wa Kiislamu usijiongelee mwenyewe wala ndugu yako na babako na mamako na mke wako. Fahamu kwamba kuna ndugu zako nataka uwahusishe katika kila jambo la kheri. Hauko peke yako, kama wewe ni Muislamu na wawakilisha Waislamu wengi sana. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jismi bisahri walhumma. Muislamu kwa Waislamu wenzake ni kama mwili mmoja. Mwili mmoja, jicho likikuuma au jino au sikio, basi mwili mzima utashirikiana katika maumivu. Hakadha yanbaghi ala almuslim an yakuna li akhihi almuslim, hivi ndivyo Muislamu anatakiwa awe kwa ndugu yake Muislamu. Hata ufuatiliaji wa Waislamu ulimwenguni, wasijitenge watu wakaona kama hilo linawahusu wao na sisi ya kwetu linatuhusu. Hii mipaka hii ambayo imewekwa ya kidunia isitufanye sisi Waislamu tukaona kwamba ni mipaka ya kubaguana, kwamba wale ni Waislamu wa Kongo, wale ni Waislamu wa Kenya, wale ni Waislamu wa Tanzania, wale ni wa China, wale ni Waarabu, wale ni Wahindi, wale. Hii kadhia islamia iwe ni kadhia amma kwa kila Muislamu, kwa sababu Mtume lam yuallimana tafriqata baina alibad, hakutufundisha kwamba huyu Muislamu wapi, huyu Muislamu wapi. Inna hadhihi ummatakum umma, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu umma wenu ni umma mmoja, nyote nyinyi umma mmoja, Mola wenu mmoja, kitabu chenu kimoja, mtume wenu mmoja, lugha yenu moja. Kwa hiyo kuweni, kunu ibadallahi ikhwana, almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu, asimdhulumu muislamu mwenzake wala asimpeleke kwa maadui wala asimfanyie uadui wowote. Nyinyi ni ndugu. Tena imefika pahali tufarijiane. Na Mtume anasema man faraja an akhihi kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, atakayemfariji mwenzake ndugu yake Muislamu moja katika kero miongoni mwa makero ya kidunia, Allah atamfariji naye katika makero miongoni mwa makero ya kesho siku ya Kiyama. Angalia, hivi ndivyo Waislamu wanatakiwa wawe. Ndugu yako amekuja na shida na kero, wewe unamuondolea. Lakini pia tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolizungumza ile swala la kumfariji. Sasa, wala an amshi maa akhi li, mimi kwenda kutembea au kumfuata ndugu yangu nikatembea naye, hatta aqdhiya hajatahu, mpaka nikamuondoshea shida zake, nikazi eliminate na kuzishambulia nikazimaliza haja zake. Anasema ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha shahran, hilo kwangu ni bora kuliko kufanya itikaf katika msikiti wangu. Wakaashiria Mtume katika msikiti Masjidi Nabawi, msikiti wake. Yani kuja ndugu yangu Muislamu ana matatizo nikamtatulia, kwangu mimi hilo ni bora kuliko kukaa katika msikiti wangu itikafu kwa muda wa mwezi mzima. Kisha anasema waman Masha maa akhihi fi qada'i hajatihi hatta yatahayya lahu thabbata Allahu qadamahu yawma tazillu al-aqdam, au kama qala alayhi salatu wassalam. Na mwenye kumuondoshea ndugu yake kero lake, matatizo yake, mpaka akamwekea sawa mambo yake, Allah atauthubutisha mguu wake siku ambayo miguu mingi itateleza, siku ya Kiyama. Utakuwa katika riayatillah, Allah nawe anakutatulia matatizo yako. Sasa ukisafiri kwenda kwa ndugu zako wakafurahi, nayo ni ibada kubwa. Na mimi nimewaona Waislamu wa Kongo namna walivyofurahi kwa ujaji wetu katika ardhi yao. Mtume anasema alipoulizwa, man ahabbu nnasi ila Allah, ni nani mtu bora kwa Allah? Akasema anfa'uhum linnas, mtu bora ni yule mwenye kuwafaa watu wengine. Akaulizwa tena, wama ahabbu al-a'mali ila Allah, ni ipi amali nzuri inayopendeza kwa Allah? Akasema ahabbu al-a'mali ila Allah, amali ipendezayo kwa Allah, idkhalu sururi ala qalbi muslim, ni kuitia furaha katika moyo wa mtu, moyo wa ndugu yako Muislamu. Ukimpa furaha, kama mimi nimekuja ukafurahi, hicho ni kitu kikubwa. Kama nitasema kitu kikufurahishe ni jambo kubwa. Kama utamfurahisha ndugu yako Muislamu, hilo ni jambo kubwa sana. Ni ahabbul a'mali ila Allah wa ahabbu nnas anfa'uhum lin. Uwe mtu mwenye manufaa, unakwenda kuwanufaisha watu. Hii miongoni mwa yale tuliokwenda kuyakuta kule Kongo ni lile suala la kutatua baadhi ya changamoto, sio matatizo, ni changamoto zilizokuwepo baina ya ndugu zetu waliokuwepo pale, na alhamdulillah ili jambo tumeliacha vizuri kabisa na liko katika process ya kukaa vizuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ile changamoto ambazo zipo tumezikuta Allah azitatue. Tukirudi tena Kongo, kama ni mwaka huu au ni mwaka ujao, tukute katika hizi changamoto ambazo tumezikuta ziwe ni zenye kumalizika katika jamii ya Waislamu wa pale Goma. Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kila hikma inayohitajika katika kutatua baadhi ya changamoto za kawaida ambazo zitafikia kupatikana ule umoja unaotakiwa ambao kila wakati tunahubiriwa na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kitu kizuri kama Waislamu kuwa na umoja. Alkhilafat au alikhtilaf la yufsidu fi lhubbi qadiya. Anasema hizi ikhtilaf zipo, tunarudi kwa ajili ya kupata elimu, sio sababu ya watu kuchukiana, wala hayachafui mambo ya kukhtalifiana yale mapenzi kati ya Waislamu yanayotakiwa yawepo. Taalimu ndiyo kitu muhimu kinachotakiwa sasa hivi kuhimizwa baina ya Waislamu, lakini taalimu peke yake sio ihimizwe watu wasome tu, watu wajitolee katika kulifanikisha ile suala la watu kusoma. Kila kitu kinahitaji support. Jambo la kusoma linahitaji mali, linahitaji fikra, linahitaji nguvu, linahitaji kila aina ya mambo yanayohitajika kulipeleka mbele hili suala. Kwa ajili hiyo, wale wenye mali watafute njia ya kununua ardhi, wajenge vyuo, wawaweke waalimu, wawalipe mshahara, alafu sasa watu waende na wao wakasome. Leo tumeshindwa kufikia malengo kwa sababu kila mmoja hataki kusimamia jambo lake la wajibu. Mwenye mali anabana mali yake, mwenye elimu naye anakaa na elimu yake, na mjinga naye anasema na mimi sitaki. Msikilize Abdullah ibn Umar katika hikma yake anasema, qiwamul hayati bi arba'in, miguu ya uhai au ya maisha ni minne. Alimun amilun biilmihi, lazima kwanza apatikane mwanachuoni mwenye kuifanyia kazi ilmu yake. Alim sio alim tu, alimun amilun, Mwanachuoni anayefanya kazi, anayeitumia elimu yake, huyu kwanza lazima apatikane pahala popote. Kama hakuna mwanachuoni, hasara kubwa. Hakuna mwanachuoni, watu wataishije? Alaikum bil ulama falaula alulamau lasara nnasu kalbahaim, jilazimisheni kuwa karibu na wanachuoni wenu, kama si wanachuoni watu watakuwa kama wanyama. Lazima patikane alim. Ndio maana Imam Shafi akasema ukikaa katika kijiji ambacho hakuna alim au hakuna daktari, hama hapo, pana hatari. Alim awepo pahala pale, yule ndo representative wa sunna za Bwana Mtume. Ndo Mtume akasema alulama warathatul anbiya, hawa ndo warithi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pahala unapoishi hakuna alim, hakuna mwanachuoni, hatari iko pale. Qiwamu lhayati bi arba, maisha yatasimama ikiwa na vitu vinne. Alimun, nambari moja, awepo mwanachuoni alladhi ya'malu biilmi, anayeifanyia kazi ilmu, anafanya kazi, amelipwa hajalipwa, amegaiwa hajagaiwa, lakini anajua wajibi an a'mala biilmi, katika wajibu ambao ni wajibu wangu mimi niifanyie kazi elimu yangu, na kazi yenyewe ni kuwaunganisha watu na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ana jisrun, ni daraja litausili nnasi ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unaunganisha kwa dawa. Tajma wala tufarriq, unawaunganisha wala huwafarikishi. Basi ikiwa atapatikana alimun amilun biilmihi, tayari ya kwanza imeshakamilika. Ya pili, wajahilun, anasema la yastakbiru an yataallam. Alimun amilun biilmihi, jahilun la yastakbiru an yataallam. Awepo mjinga ambaye hana kiburi cha kujifunza, yeye yuko tayari wakati wote akiwepo alim, na yeye anapiga goti, anasikiliza, anasoma, anachukua elimu. Wa pili. Watatu, wa ghaniyun la yabkhalu bimali, apatikane tajiri mwenye mali ambaye hana ubakhili na mali yake, si mchoyo na mali yake. Mtu wa tatu. Akipatikana mtu wa tatu, amebaki wa mwisho wa nne, faqirun la yabiu akhiratahu bidunia, fukara ambaye hauzi akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia. Kwa hiyo watu wanne: alimun amilun biilmihi, jahilun la yastakbiru an yataallam, ghaniyun la yabkhalu bimalihi, faqirun la yabiu akhiratahu bidunia, fukara ambaye hauzi akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia. Sasa anarudi tena kusummarize hizi ngizi nne alizozima. Fa idha lam ya'mal al-alimu biilmihi istakbara al-jahilu an yata'allam, wa idha bakhila al-ghaniyu bimalihi baa al-faqiru akhiratahu bidunya. Ikiwa mwanachuoni hakuitumia elimu yake, na mjinga atafanya kiburi ya kutaka kusoma, na ikiwa tajiri hakutumia mali yake, fukara atauza akhira yake kwa sababu ya kuitaka dunia. Kwa hiyo wote watakuwa wanaingia katika makosa. Kwa hiyo suala la matatizo yetu yote tulokuwa nayo Waislamu yatakuwa yanazunguka tukiyaongelea kila pahali, lakini kitu kikubwa cha kutatua matatizo yetu ni hizi nguzo nne na zifanyiwe kazi hii. Kwa hiyo matajiri wawe tayari kutumia pesa zao kwa ajili ya kutatua migogoro na matatizo ya Kiislamu, na mafukara wawe tayari kutouza akhira yao kwa ajili ya dunia, na wenye elimu wawe tayari kutoa elimu yao kwa kuwasomesha watu, na wajinga wawe tayari, yani wajinga kwa maana kwamba wasiojua kusoma, kwenda kupiga goti wapate elimu na kusoma. Hapa tutakuta kwamba Yale matatizo mengi ambayo tulikuwa tunasema istasatil ilaj ma a'dhamaha, mbona hayatatuki? Kwa sababu tunayaendea katika staili ambayo sio sehemu yake. Tunakwenda kutatua migogoro ambayo hatuifuati katika njia zake. Zile rules na conditions za kwenda kutatuka hatuzifuati. Badala ya kupunguza matatizo tunaongeza. Kwa hiyo nimewashukuru sana ndugu zangu walioandaa hii safari, kina Ustaz Suleiman na ndugu zetu walioandaa vikao kile kule Kongo Goma, ndugu zetu wa iPad ambao ni taasisi ambayo inajishughulisha na amani na maendeleo. Kwa hakika nao wanafanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu awatilie baraka, awatilie nguvu, wafanikiwe. Na nimepata habari kwamba katika mambo makubwa walioyafanya kule, wamenunua ardhi kubwa ambayo inafanywa mambo mbalimbali ndani ya ardhi hiyo ya Waislamu. Hii ni mambo ya kheri ambayo kila ukifika katika ardhi za Waislamu unapata mambo kama hayo, unafurahi sana. Kwa hiyo tuige mambo mazuri zaidi. Anasema Mtume, la takunu immaa taquluna in ahsana an-nasu ahsanna wa in asau asana, msiwa kama vipofu mnasema watu wakifanya vizuri na sisi tutaiga, tutafanya vizuri, wakifanya vibaya na sisi tutafanya vibaya. Lakini anasema in ahsana an-nas ahsinu wa in asau alaikum an tajtanibu isaatahum. Angalieni watu wakifanya vizuri waigeni, lakini wakifanya vibaya epukeni ubaya wao. Kongo ilikuwa ni nzuri sana ziara yetu, tulikutana na Waislamu katika sehemu mbalimbali, tukaongea na Waislamu, tukabadilishana nao mawazo na tukapata kujua baadhi ya changamoto zao zinazowakabili na tukabadilishana mawazo namna ya kuzitatua. Walillahi alhamd. Sehemu ambazo tulikwenda kuonana nao Waislamu tumeziona kwamba ni sehemu za amani. Mwenyezi Mungu awazidishie amani, awazidishie kheri na baraka, na vile vile atatue migogoro yao ambayo ipo baina yao kwa njia ambayo itakuwa ni yenye kuridhisha. Nasaha ya mwisho, watu wanaondoka kwenda Maka katika kipindi cha siku chache zijazo, tunawaomba mahujaji, ukifika Maka usishughulike na mambo yasiyokuwa ya ibada. Jishughulishe na hija yako, jishughulishe na kheri. Alhasanatu fil haram bimiati alfi hasana, wema mmoja pale Maka unalipwa laki. Kwa usipoteze faida hizi, ukawa uko pale tena wewe unatafuta mambo mengine kwenye mitandao na nini, unapoteza murua wako, unaiharibu, unaispoil ile hija yako. Mtume anasema alhajjul mabrur laisa lahu jaza illa aljanna, nenda kahiji na huruhusiwi na hukatazwi wewe baadaye kutafuta biashara na mambo mengine. Qur'an imesema walaisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, hamna kosa hija wa haja. Naam, hija wa haja, lakini usipoteze wakati wako bure kwa mambo ya upuzi. Soma Qur'an kwa wingi, fanya dhikri zako kwa wingi. Kama huna kazi zozote, umemaliza umra yako, khamsu salawat fil masjid alharam, hakikisha unafanya hayo yote, sala zako tano unazosali katika masjid alharam. Hakikisha wewe kama ni mwanamke uko katika siku zako, uko katika wakati wako tu na dhikri na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili upate kupatiliza fursa hii ya kuwepo pahala patukufu na sehemu hii na miezi mitukufu. Alafu usisahau kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shauqi anasema idha zurta ba'da albayti qabra Muhammadin wa qabbalta mathwa al-a'zami al-atirati, kisha wazuru nyumba al-Kaaba, usiache kwenda zako kule katika Masjidi Nabii. Kuna watu wanasema shamaliza hija bwana, naenda Madina. Kwani Madina kuna nini? Hija imekwisha, hija ni Maka tu, kule hakuna chochote. Hakuna chochote kule. Yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekufundisha wewe hija, akakwambia khudhu anni manasikakum.
Yani ile kasumba ya watu kwenda kuzuru kuzuru ile mpaka iliyotiwa katika vinywa na vichwa vya watu wengine huko, ile irhabi ya kuzuruzuru makaburi makaburi imekuwa ni tishio. Maana mtu anaonekana kama akienda kuzuru makaburi atakuwa tayari ameshakuwa abidul qubur. Nenda kamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kawazuru shuhada Uhud, nenda kazuru maqabir al-Baqi. Kuzuru makaburi ni katika ibada, ali Mtume ametuamrisha tuyazuru, fa innaha tudhakirukum al-maut, mkizuru mnakumbuka vifo. Nenda kazuru makaburi, kamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwamkie mtume wako. Ukipita pale kwenye raudha, nenda kasali raka mbili raudha. Mtume anasema baina mimbari wa baina baiti au baina qabri wa mimbari raudha min riyadil janna. Sali, ukisali pale kama umesali peponi, kama ukiwa pale uko kama peponi. Pita mbele ya Mtume kwa utulivu, mwambie assalamu alaika ya Rasulallah. Mbele kidogo sema assalamu alaika ya Aba Bakr ya khalifata Rasulillah. Mbele tena kidogo sema assalamu alaika ya khalifata khalifati Rasulillah Umar al-Faruq. Kisha uombe dua. Pita katika ardhi hizi, na ukienda kule usiwasahau ndugu zako huku kwa ibada ya dua mbalimbali, hususan siku ya Arafa, kwa sababu Mtume aliwaambia Waislamu, Mwenyezi Mungu ameitikia maombi yenu na kila aliyekuja hapa wote Mwenyezi Mungu amewaacha uhuru na moto. Mmoja akauliza, ya Rasulullah, ni sisi peke yetu special hii au ni kuendelea? Akamwambia nyinyi na watakao kuja baada yenu nyinyi na wale wanaowaombea. Tuwaombee ndugu zetu waliokuwa na changamoto mbalimbali katika siku wewe utakuwa kula haram au katika Arafa, na Mwenyezi Mungu atatatulia matatizo yetu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu.